Nimekuthamini sana kwa kuichagua media hii. Subscribe lakini pia weka on notification, tubaki pamoja. Asante. China inapitia wakati ambao ni mgumu sana, hasa wa watu wake kufanya maandamano ambayo sio ya kawaida, kutokana na jinsi ambavyo wamelazimishwa kuweza kukaa katika majumba yao ili kujikinga na korona ambayo imeshamili kwa sasa hivi. Lakini kutokana na pingamizi zote hizo, kumeonekana ya kwamba wananchi wa taifa hilo sasa wana haki ya msingi kuweza kuandamana na kuliambia taifa lao kwa sauti ambayo sio ya kawaida. Na kwa kila ambacho kinaendelea ni kwamba Marekani imeshakwisha kutoa onyo kwa China ya kwamba iwaruhusu wananchi wake wafanye kila ambacho anakitaka. Lakini pia sasa Britain imetoa kauli ambazo zimeonekana kabisa kwamba diplomasia yake na China imeshindikana, hali ambayo imezidi kuleta sintofahamu. Na hili limetokea baada ya Britain kutaka mazungumzo na wafanyakazi ambao wapo katika eneo hilo ili waweze kuzungumza kile hasa ambacho kina wakumba wananchi wa taifa la China. Sasa taifa la China lilifanya maamuzi ambayo ni magumu ya kuhakikisha kwamba inawaondoa wafanyakazi wake wote ambao iliwapeleka Britain ili waweze kuiwakilisha nchi yake katika nyanja tofauti tofauti, akiwepo na afisa balozi ambaye alikuwa yupo katika mji wa Manchester City. Na wote tangu tarehe 14 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, China imefanya maamuzi ya kuweza kuwatoa huko. Al Jazeera ni chanzo cha habari hii ambayo nimekuletea. Mimi naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.